Mtu anakutongoza leo ila kesho anakuita mke wangu.
Mapenzi ya kweli?
Au sio mapenzi ya kweli?
Mapenzi ya kweli.
Sio mapenzi ya kweli.
Sasa akuite nani?
Unitongoze leo kesho niite mke wangu?
Akuite majina yako MWAMTOBE hilo hilo.
Niite MWAMTOBE.
Sio baby.
Kwa nini niite baby?
Mwanto
MWAMTOBE. Zuena ni nani?
Diamond na bwana sikiliza bwana. Zuena Freemason kwenye hizi pesa zake, kwa sababu pesa zake zinavuruga vijana wa Dar es Salaam.
Yule kajipata. Ana hela.
Trend sana ile tajiri vimbao.
Sio tajiri tu, ana hela.
Yes, bwana, mambo vipi? I'm back again. Jina langu ni Chris Jenner, E the Podcast, lakini leo niko na dada mwenye jina gumu sana.
MWAMTOBE.
MWAMTOBE.
Yeah.
Mambo vipi MWAMTOBE?
Mambo ni poa.
Fresh za huko utokako.
Fresh kabisa. Ah, ni salama.
MWAMTOBE, ulitry sana kipindi cha Zuena kile.
Ah, sijawahi kutrend kipindi cha Zuena. Yes. Ila Zuena amewahi kutrend kipindi chake.
Okay, lakini ile collaboration yako kati ya wewe na Zuena ilikuwa nzuri eh? Watu walikuwa wanaikubali. Tajiri wa Zuena. Boss Doni Fumbwe.
Ah, niseme ndio, lakini umesema kipindi cha nani kwanza?
Kile kipindi cha Zuena ametrend pale, kipindi cha Diamond na bwana sikiliza bwana.
Zuena ni nani?
Zuena umebadilika sana. Kwa Diamond.
Tunaweza tukaongelea mada nyingine kuliko kuongelea mtu.
Kwa nini? Kwa nini sio Zuena?
Kwa sababu sipo kwa ajili ya kumuongelea mtu ambaye simjui na sijui nitaongea nini kuhusu mtu fulani.
Zuena umjui?
Yes.
Bwana 80 watazamaji. Zuena, kwa Zuena mtu umfahamu kabisa.
Hapana, simjui.
Unajua watu wako na ushikaji naye.
Yaani shida sijamjua yule wa kijijini kwetu ambaye
Ile nyimbo ya Zuena ya Diamond unaijua?
Diamond ana nyimbo nyingi ya Zuena, Zuena, Zuena. Kaimbaje kwani?
Zuena sasa sio chotara. Yaani Chelsea manga.
Ah, ya, hiyo nyimbo naijua.
Yule binti yule alikuwa ndani ya Zuena huko.
Binti
Haumfahamu?
simkumbuki.
Maisha yako ya TikTok yakoje sasa hivi?
Maisha yangu ya TikTok ni mazuri sana. Yes. Kwa ni mazuri kiasi cha kwamba napenda sana TikTok kuliko hata kula.
Uliwaza nini? Sababu nadhani TikTok imeanza kama kwenye miaka 2000 kama sio 19, 17, 18, 20 hivi. Tanzania yani ilikuwepo tuseme labda kuibuka kwa kasi Tanzania kwenye miaka hiyo 2019, 20, 17 pale. Wewe TikTok yako umeanza mwaka gani?
TikTok yangu nimeanza mwaka jana.
Mwaka jana 2023. Sasa hivi una followers wangapi hivi?
Nimeanza mwaka jana. Karibia 500,000. Na.
Ndani ya mwaka mmoja.
Yes.
Followers, ulifanya nini mpaka kufika followers wa kiasi hicho?
Content tu, ila kipindi cha nyuma kidogo kabla sijafilisika, unajua mimi nilikuwaga tajiri, bosi, kiongozi.
Boss.
Yes. Lakini kabla sijafilisika huko wakanizulumu zulumu, si unajua mambo ya watu kukuzulumu zulumu. Baada hapo nikaacha, si unajua, nikarudi kwenye maisha yangu ya kama hivi, kama unavyoniona naendelea, lakini napambana.
Napambana.
Yes, yani napambana.
Uliwaza nini kuingia kwenye TikTok? Kwa nini sio mtandao kama okay, niweke nguvu zangu Instagram, niweke nguvu zangu labda Facebook, mtandao wa watu wa 2000, ukapambana kuweka mtandao kwenye watoto wa 2006?
Okay. TikTok kwanza ni ajira niseme. Alafu kiachana na ajira, TikTok naipenda kwa sababu kama na mawazo na yanapotea nikiangalia TikTok, kwa unajua simu yangu mimi ndio furaha yangu. Ndio maana sina marafiki zaidi ya TikTok. Niangalie vitu, nifanye hivi vitu ambavyo naona mimi kwangu ni sawa. Ndio ninavyovifanya.
Una mahusiano gani na Chief Godlove? Mtajiri, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi anajiita hivyo, mwenye gari lake la kifahari. Mahusiano gani ulionayo kati ya wewe na Chief Godlove?
Kwa nini uniulize umewahi kutuona tumepiga hata picha?
Ah, bwana, bwana sikia mtu. Kuna clip ambazo kuna sababu huko na sana na Chief Godlove nini mmeshika hela matajiri wawili. Au kwa sababu umefilisika. Mwenzako amekuwa tajiri, ushamsahau.
Godlove ni niseme ni Mnyakyusa mwenzangu. Kwa hiyo sio kwamba labda tuna nini no. Naweza kusema ni ndugu. Unajua sisi watu wa Mbeya ni kama ni ndugu eh? Yes. Kwa hiyo niseme ni familia. Yes. Kwa hiyo sio kwamba labda tuli nini, hatujai kugombana, hatujai kuonana. Zaidi tu labda na namba yangu na namba yake basi.
Skendo za Chief Godlove, tumguse kidogo hapo. Skendo za Chief Godlove kwamba ni Freemason kwenye hizi pesa zake, kwa sababu pesa zake zinavuruga vijana wa Dar es Salaam.
Yes.
Na ile kutukana watu, tokeni magetoni mbwa nyinyi. Wewe kwako unaichukuliaje kama Mnyakyusa mwenzake, mbea mwenzake? Sio mbea mbea, mbea mbea.
Kiupande wangu mimi yuko sawa kwa sababu toka magetoni ili watu wafanyaje wakapambane. Unajua yule Godlove anapambana. Umeona? Alafu mara nyingi sisi watu ambao tuko nje tunamuona kama ana fake maisha. Lakini yule kajipata. Ana hela na ndio maana anajitahidi vile awezavyo kuwashawishi vijana waondokane na ile hali ya kukaa nyumbani kula ugali wa shikamoo baba shikamoo mama, kuna dagaa, kuna ugali, mmeniachia mboga. Unajua ugali wa shikamoo? Yaani huna kazi, ni kijana, uko nyumbani. Yaani ni wewe tu ukizunguka kidogo ukiona wamepika, wamekula, yani wameshakusahau. Kwa hiyo ndo tunaita ugali wa shikamoo. Anawakumbusha watu.
Je, kukumbusha watu, kuna skendo ambayo Chief Godlove walimkamata watu, ili trend sana ile mtajiri vimbao.
Unajua? Hiyo bwana, kipindi cha nyuma kidogo hata mimi kwenye vimbao nisiseme uongo, niliwahi kumuongelea kidogo kwamba sijui mbao sijui nini, lakini tuseme tu ni Mungu alikuwa ameamua kwamba wakimwongelea Chief Godlove anazidi kumpandisha, lakini ilikuwa sio vimbao. Yes.
Kwa hiyo naamini kama Chief Godlove ni tajiri.
Sio tajiri tu, ana hela.
Ana hela.
Anazo.
I say.
Simpi sifa ila mwenye nacho
anaongezewa.
Yes. Namsifia tu kwa sababu anazo.
Video gani ya kwanza ambayo wewe MWAMTOBE ilikupaisha kwenye ukurasa wako wa TikTok ambao unasema hii ndio mimi sasa, yani huyu ndo kafungua maisha yangu ya mtandaoni?
Mimi kwanza kipindi cha mwanzo nilikuwa naitwa Miss Blue Tajiri.
Miss Blue Tajiri.
Ah, yes.
Tajiri.
Dada kutoka Marekani mwenye ajira zake. Yaani sasa hizo ndio zilikuwa zinanipeleka sana. Yes. Kwa kiukweli niliamua kuishi maisha mengine. Ya kwamba sasa mimi ni Unosi, sio Miss Blue tena. Ndio maana hata ile jina Miss Blue sijui nini, sijui nanunua, sijui chula, sijui nanunua, sijui mende, sijui nini nini. Nikaona maisha kidogo yawe pembeni. Kwa mimi sasa ndo Unosi MWAMTOBE. Yes. Ndo mimi.
Unosi MWAMTOBE.
MWAMTOBE.
Kufeki maisha imekuwa ni swala kubwa sana la matiktoka au wasanii wa Kitanzania. Inafika hatua kwamba mtu tunamuona kabisa huyu ana pesa, lakini ikifika pahara huyo mtu amepata shida, ameugua, amefiwa na ndugu, amefiwa na mtu ampendaye wa karibu, wanakuja kwenye media kuomba misaada. Inakuwa ni ngumu sana kwa Watanzania kuanza kuamini maisha ya wasanii, mpaka unakuta msanii anazikwa na watu wachache sana, sababu sema sio tajiri. Wewe kwako unalichukuliaje kufeki maisha mtandaoni na kuishi maisha halisia? Kipi kwako ni bora?
Kuishi maisha ya halisia. Lakini unajua iko hivi, kwa Watanzania wengi hawajajua ambao wanatufuatilia au wanafuatilia au watu ambao wana fake maisha niseme. Unajua Tanzania iko hivi, wanaamini mtu akitrend leo, yani leo ka trend basi huyo mtu ana hela. Basi Watanzania wengi wanaanza kumuomba msaada, nisaidie, nifanyeje. Yani kutrend ni kile kitu ulichokifanya kikaenda, lakini mwisho wa siku hapa huna hata 10, huna hata 100. Yani hapo hapo umetrend, watu wanakufuatilia, lakini hapo unakopa 5,000 kwa mshikaji. So umeelewa? Pia hilo nawakumbusha sana Watanzania wajue kwamba sio ukitrend ndio una hela. Hapana. Kwa hiyo pia ya kufake sana maisha kwa ma celebrity wengi niseme jamani, waache tu kufake maisha kwa sababu mimi naishi maisha yangu, yani chochote nafanya, niko shambani nitaposti, niko wapi nitaposti hivyo. Kwa kufeki maisha inakufanya wewe kuna sehemu huwezi kwenda na inakulazimu uende. Si unataka utumie sijui usafiri fulani niende nifanye, lakini huku nje ya kamera unakufa njaa.
Safi sana. MWAMTOBE, na mahusiano?
Ninayo.
Na mpenzi kabisa? Hebu mtaje kwenye kamera watu wamsikie jina lake. Kama uko peke yake, ili kama uko peke yake ajue kabisa niko peke yangu.
Au baby wangu, kwanza uko peke yako. Toka hapa na komo lako, mimi sina mtu bwana, acha ujinga.
Upo single?
Niko single.
Hebu tuende hapo hapo. Kwa nini wasichana wengi sasa hivi ukimuuliza mtu kama una mpenzi au hauna mpenzi, sio wasichana tu, hata wa kiume, generation sasa hivi mtu atakwambia niko single. Kwa nini inakuwa hivyo? Au tunaficha mahusiano au Upo kwenye process ya kutafuta mme wako, sababu anakuambia usiruhusu boyfriend wako akuzuie milango ya kutafuta mme.
Iko hivi. Unajua kwa nini wadada wengi wanapenda kusema niko single hata kama ana mahusiano? Kwa sababu unajua pia hata wanaume wa kibongo yani wanasababisha wadada wengi popote watapoulizwa kwamba uko single, niko single. Kwa sababu gani? Wanaume wengi kwa sasa hivi, yani mtu anakutongoza leo hii. Umeelewa? Labda kuna kadalili fulani unataka kumkubalia lakini anakuita mke wangu. Umeelewa? Wanaume sana kibongo wana hiyo tabia. Anakuita mke wangu. Kwa hiyo unakuwa mtu akuuliza uko single, utamuitikia kwa sababu yani kaa uelewi. Mtu anakutongoza leo ila kesho anakuita mke wangu.
Mapenzi ya kweli?
Au sio mapenzi ya kweli?
Mapenzi ya kweli.
Sio mapenzi ya kweli.
Sasa akuite nani?
Unitongoze leo kesho niite mke wangu?
Akuite majina yako MWAMTOBE hilo hilo.
Niite MWAMTOBE.
Sio baby.
Kwa nini niite baby? Afu sijakukubalia, kwa nini niite mke wangu?
Sasa si ndio njia ya kuwashtua.
Ndio maana wadada wengi kwa sababu wanafanya hivyo, atatongozwa mwingine kesho. Atamwambia niambie mke wangu. Unaona ni sawa? Ndio maana muda mwingi sisi tuko single. Hata kama tuko na watu, lakini tuko single kwa sababu hatujapata bado yule mtu ambaye tunamhitaji katika maisha yako tu sisi. Yes.
MWAMTOBE, usha kutongozwa na TikToker mwenzako? Au ushakuwa kwenye mahusiano na TikToker mwenzako?
Sijawahi na haitakuja kutokea.
Kuna clip, kuna trend zingi ambazo zinaendelea za mahusiano za ma TikToker, unakuta labda couple hii, let me nende kwenye straight meters couple na nini. Unajua kuwaza kwamba okay, mimi nikiwa na couple yangu mtandaoni na mimi tutapiga hela.
Sijawahi kufikiria. Na sijawahi na haitakuja kutokea.
Ina madhara gani?
Haina madhara, lakini kila mtu anafanya kile kitu anachokipenda.
Mahusiano private na mahusiano ya social media, kwako yapi ni bora?
Private. Yes.
Kwa hiyo unawashauri nini ambao wanaweka mahusiano public?
Kwa sababu okay. Kwa sababu mimi ni mkorofi. Kwa hiyo tukiwa, yaani kila mtu akijua, najua tu kesho tutagombana. Yaani huyu mtu kesho tutagombana, tutaachana. Kwa hiyo bora private, hata tukigombana huku, tukipatana huku, asijulikane.
Yasijulikane.
Yaani sitaki mtu wangu ajulikane. Sihitaji. Yes.
MWAMTOBE ni mdada wa aina gani? Kwa mtu asiye kujua, ni mdada wa aina gani?
Ni mpole, mstaarabu, mcheshi, napenda watu.
Ndio maisha yako.
Ndio maisha yangu.
Umejenga?
Jibu wanalo.
Sababu naona kuna clip ambazo naziona kwa ndani ya nyumba. Na mtu kuna zile comment sasa za chini, so wewe mbona hujamalizia, hujafanya nini na nini na nini na nini? Hazikukatishi tamaa hizo comments?
Hazijawahi. Na ndio maana nimejenga kinyumba kidogo kidogo, lakini sijawahi kukatishwa tamaa na mtu, na ndio maana kwangu nilihamia kabisa, hamna chochote, sijaweka lafu, sijaweka hata madirisha, sijaweka. Unaelewa? Nimehamia, nimeweka makaratasi, manailoni sijui wanaita. Kwa mimi mtu hawezi kunikatisha tamaa. Najua anayenikatisha tamaa hana hata 10. Hana hata kiwanja. Sasa naweza nikaruhusu vipi mtu akanikatisha tamaa ambaye najua kabisa huyu bado? Yaani hata kama ukiwa tayari, lakini mimi nakuona bado, hata uwe na magorofa, lakini mimi nina kijumba changu hicho. Wewe unikatisha tamaa.
Unashauri ni watu wa kike wa mtaani au wa mitandaoni wanaotumia platform ili kujipatia pesa, na wao kazi yao labda tuseme ni kuvaa, kunywa, hawaangalii kesho. Nini ushauri wao? Kwa sababu wewe umepiga hatua moja, binti, na bado una kibanda chako. Watu wengi hawana hivyo, wasanii wakubwa hawana, bado wanapanga.
Najua.
Wewe umejidhatiti ukajenga. Nini ushauri wao kwao?
Unajua kila mtu ana ndoto yake. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukamwambia mtu eti na wewe ujenge, na wewe ufanyaje? Unakuta kile kitu atakifanya lakini kwa wakati mwingine. Mimi naweza kwa muda huo nilitamani kuwa na kibanda changu. Lakini yeye kwa muda huo alikuwa anataka afungue duka lake, awe na mabiashara yake. Umeona kuna watu wana mabiashara kibao. Umeelewa? Wanamiliki mabiashara lakini hawajajenga. Umeelewa? Kwa kujenga pia cha kwanza ni akili ya kwako mwenyewe. Unaweza ukawa na hela lakini usijenge. Kwa mimi nawashauri waendelee kupambana, watajenga tu, kila mtu atajenga.
MWAMTOBE, mbali ya kuwa TikToker au content creator unavyoitwa sasa hivi, unafanya shughuli gani
Mimi nafanya biashara, nauza nguo mtandaoni, nauza nguo niseme, ndio biashara yangu.
na kuweka mjini?
Ndio inayoniweka mjini.
Kwa watu waamini kwamba kupitia kuuza nguo tunaweza tukajenga.
Na nachoshukuru Mungu, hizo hizo nguo, hizo hizo tap tap screen si nini nini nini. Yaani cha kwanza lazima niwashukuru watu ambao wanatufuatilia mashabiki, lazima niwashukuru kwa sababu bila wao kuona nguo ninazoposti mimi, bila wao kuona biashara yangu, huenda mimi nisingefika hapa. Huenda hata hicho kibanda changu hicho kisingekuwa pale. Kwa sababu mimi nilikuwa naanza kila hela ninayopata kidogo kidogo naweka. Kidogo kidogo naweka.
Naweka.
Na ndio maana sikuwa na haraka na maisha. Na ndio maana ningekuwa labda nina haraka na maisha, ningekuwa nishahamia, nimeshamaliza, nimepaka manini manini, lakini mambo ni taratibu.
Taratibu kabisa.
Taratibu kabisa.
Mdogo wetu Miriam.
Kafanya.
Miriam, umemtambulisha TikTok. Na mapokezi ya Miriam yakawa ni makubwa sana. Sana. Kipindi kile nakumbuka tunaangalia content za Miriam, unamtoa Mbeya sasa huku. Miriam anapata Kiswahili. Kile ni Kiswahili chake au ni basi tu anakiweka sababu ya content? Anajua Kiswahili kabisa Miriam, eh?
Kiswahili anajua. Kwa sababu pia hata lafudhi ya Kinyakyusa ipo pale pale. Hata mimi mwenyewe ukinisikiliza vizuri lazima, lakini mimi lafudhi yangu sio ya Kinyakyusa. Nimekaa sana kandaziwa.
Okay.
Yes. Kwa Miri ndo yuko hivyo, sio kwamba Kiswahili hajui nini, anajua, lakini pia tulikuwa tunafanya content pia humo humo ndani. Yes. Kwa ndo maana ulikuwa unaona kama mshamba hajui kutembelea sijui nini nini. No.
Mapokezi yake yamekuwa makubwa sana.
Sana.
Ameongeza kitu kwenye account ya MWAMTOBE.
Sio kuongeza kitu tu kwa MWAMTOBE. Hata yeye mwenyewe ana account zake, akifungua account sijui kifanyaje anafungua tena, lakini watu wanafanyaje? Wanamjua. Ila ninachopenda zaidi, mdogo wangu anaishi maisha yangu. Ana maisha yake lakini anaishi maisha yangu, hafeki maisha. Kwa kama utamkuta kwenye sijui mwendo kasi utamkuta tu. Kwa sababu siwezi mimi nikawa naishi hivi afu mdogo wangu akaishi maisha ambayo sio ya kwake. Mimi naishi maisha ya sasa hivi, siishi maisha mbele yangu. Yes.
Kuna story ambayo nili MWAMTOBE alimuingiza mjini lini rafiki yangu? Watu walimuingiza nini Miriam mjini? Hiyo story ilikuwaje? Hebu tupe kidogo.
Kuhusu simu?
Kuhusu simu. Alimuibia?
Miriam bwana, kila tulikuwa tunamsimulia kwamba hapa nawezi, oh mimi mbona simu yangu naikaga tu hivi mfukoni hawaibi. Sasa sawa, sijui kapanda mwendo kasi. Kafika anakofika anashangaa pochi namchekea ha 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 ha. Za asubuhi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo yani hapo mdogo wangu kutoka huko hana la, hana amani, analia bara. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu hakudhurika chochote, yuko sawa.
Ni maTikTok gani ambao MWAMTOBE uko nao karibu sana, ambao unaweza kufanya nao kaza collaboration za kazi? Ukakaa nao chini kaza, unajua hawa nikikaa nao chini tunaweza kufanya 1 2 3.
Wa kwanza naweza kusema J2. Yes. Na umeniambia ngapi?
Hata watatu tu, wa kike, wa kiume, changanya humo.
Mwingine Jack, anaitwa Jacqueline, eh? Yes, pia ni mtu ambaye namfuatilia ila sijai kufikiria kwamba labda tufanye kazi, ila nafikiri tutafanya kwa sababu pia ni mwaisa mwenzangu. Yes. Watatu si nani ninayemfuatilia Mungu wangu. Wisha.
Wisha.
Yes.
Mwimbaji.
Yeah.
Asante sana. Uvimbaji wa maTikToker kwako umekaje? Kuvimbiana kwa sababu ya numbers. Sana sana mavimba kwa sababu ya numbers. Mimi na namba nyingi kuliko wewe, utaniambia nini? Mimi MWAMTOBE nimeanza tu TikTok mwaka mmoja na followers 500,000. Wewe una miaka mingapi? Utaniambia nini?
Unajua kuvimba kwa ajili ya namba kwanza ni ushamba. Cha kwanza hivi. Unajua ma TikTok wako wengi sana. Mtu anaposti video labda moja leo, ikitrend ile video ishajiona ameshakuwa star. Akishakuwa ametazamwa sana, anashajiona kawa star au nini, followers wameshaongezeka, ameshajiona kwamba ni star. Lakini ukitaka kuona we star, toka hapa nenda hata Kariakoo. Toka hapa nenda sijui hata Mbezi. Sio, unanielewa? Ehe. Nenda hata Mbezi. Unashangaa hata wakukuita hata kwamba oh, unose MWAMTOBE. Hakuna hata huyo. Panda hata daladala.
Hakujui.
Kwa kuna ma TikToker wengi, sitaki kuwataja of course. Wanapenda ile kwamba mimi ni brand. Brand una nini? Brand unatoka hapa ukipanda daladala hamna wa kukuambia hata kwenye comment nilikuona kwenye daladala. Umeelewa? Kwa kuvimbia na sio issue.
Na siwezi kumvimbia mtu. Yes.
Yeah. Tukielekea mwisho katika msimu huu wa Christmas na mwaka mpya 2024, tunasema bye bye, karibu 2025. Unawaambia nini mashabiki zako na kuwatakia nini katika msimu huu wa Christmas?
Mimi niseme cha kwanza nawapenda sana. Na pia Mungu awasaidie washerehekee vizuri siku ya Christmas, wavuke mwaka. Nadhani ndio kitu kikubwa kwa sababu mwisho wa mwaka una mambo mengi, vitu ni vingi sana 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 sana. Kwa hiyo nawapenda, tuendelee kusapotiana, ni support. Nawapenda.
Yes. Bwana, huyo alikuwa ni MWAMTOBE kutoka Mbeya mpaka jiji la Dar es Salaam. Hapa tuko naye katika The Podcast, ameelezea mambo mengi ambayo wewe ulikuwa huyafahamu. Lakini na mimi ni Chris J, mpaka siku nyingine. Bye bye. Merry Christmas in advance and Happy New Year.